Msingi ni vitu vitano: earn more, spend less, invest the difference, repeat for 10 years, you are financially free. Kwa hiyo angalau 30% unachokipata kwa upande wa passive income tumia.
Njia gani ambazo mtu anaweza akatumia kupunguza matumizi yake?
Wewe utanunuaje pombe ya 50,000 kwa bei ya 300,000? Ungeenda kununua mwenyewe unywe nyumbani, unaweza kununua chupa 15. Sasa mimi nikajiuliza, kama mzungu na pesa zake zote ambao wazungu tunajuaga wanakuwa nazo, anaamua kuendesha bajaji kufika kuwahi kwenda kazini huko anapoenda. Wewe kama Mtanzania mbongo, alafu unajidai kwamba una hela nyingi kwamba uendeshe gari unawahi kwenda wapi? To impress who? Ukienda kwenye hotel fulani, wewe unakula, wewe huyo anakula. Lakini wewe unakula kwa pesa ambazo ulitolea jasho, yeye anakula kwa pesa za investment zake.
Yeye anakula kwa pesa la jasho la pesa zake.
Yes. You don't need to rely on yourself or your own human capital to go and make money. You can have your money making money for you and covering your life expenses that way.
Utambue kwamba the biggest risk you can take in life is not taking any risk at all. Growth is what life is about, and sometimes that involves taking risks. Mimi nilishia kukatwa mshahara asilimia 24, 27, something around there. Ile. Lakini sasa mimi sijafanya kosa lolote. COVID imeingia, nimeshakatwa mshahara kwa kiwango kikubwa hivyo. Na hiyo imenichokonoa hapa, imeniboa sana.
If you're watching this, habari kaka.
Followers wengi social media online, tofauti yake katika wewe na mtu mwingine, kama tulivyosema kwa upande wa human capital, they know something that you don't. Kwa content creator ni kazi sasa. Kweli.